Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Nakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii. Tupo katika Jumapili ya 32 ya kipindi cha kawaida cha mwaka A wa kanisa, ambapo tunakaribia kabisa mwisho wa mwaka huu wa liturujia wa kipindi cha kawaida cha mwaka A. Mwaka unakaribia kuisha. Basi katika Dominika hii ya 32 ya kipindi cha kawaida cha mwaka A tunaalikwa kutafakari masomo yafuatayo. Somo la kwanza litatoka katika Hekima ya Sulemani, kutoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani sura ya 6 mstari wa 12 hadi wa 16. Hekima hung'aa wala haififii, huonekana upesi nao wampendao, hupatikana nao wamtafutao, hutangulia kujionyesha kwao wamtakao. Amtafutaye mapema hana kazi ngumu, atamkuta ameketi mlangoni pake. Kumtia fikirani ni ufahamu mkamilifu, naye mwenye kukesha kwa ajili yake atakuwa mara hana masumbufu. Yeye huzunguka zunguka mwenyewe akiwatafuta wao wanaomstahili. Njiani hujidhihirisha kwao kwa upendo, hukutana nao katika kila kusudi. Somo la pili litatoka katika waraka wa kwanza kwa Wathesalonike, sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 18. Lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika ulimwengu, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili kumlaki Bwana hewani, na hivyo kutakuwa pamoja na Bwana, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijaneni kwa maneno hayo. Somo la Injili, ndugu zangu, litatoka katika Mathayo sura ya 25 mstari wa kwanza hadi wa 13. Ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotwaa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitwaa taa zao, wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia, wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya, bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote wakizitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Mlango ukafungwa. Alafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Pendwa katika Kristo, Dominika hii Bwana wetu Yesu Kristo anapenda kupigia mstari mambo makuu mawili. Cha kwanza, kuwa watu wenye hekima na busara.
Anasema hekima ni kitu ambacho kinapatikana tena bure kabisa, kipo pale kwa wale ambao wanakihitaji waweze kukipata. Unaweza kukuta nacho njiani, unaweza kukuta nacho kazini, unaweza kukuta nacho popote pale ulipo. Hekima ni jambo ambalo linatutosha kwa ajili ya kuelewa vizuri mustakabali wa Mungu katika maisha yetu, kuelewa vizuri matakwa ya Mungu katika maisha yetu. Na hekima hainunuliwi, kwa hiyo hakuna anaweza kusingizia kwamba ni gharama sana kuwa na hekima. Hekima inapatikana popote pale. Wanasema hata ukiwa barabarani, ukiwa wapi, kwa wale wanaipenda wataipata. Hekima inapatikana kwenye maneno, na kwenye hekima hiyo inapatikana kwenye neno la Mungu. Hekima inayopatikana kwenye neno la Mungu inaweza kuipata wakati wowote bure kabisa na haihitaji gharama. Inapatikana njiani, inapatikana nyumbani, inapatikana kazini, inapatikana popote kwa sababu inatoka kwenye neno lake. Na neno la Mungu tunapaswa kulisikia wakati wote, iwe nyumbani, iwe shuleni, iwe popote. Hii sio lazima kwa kusoma Biblia au kusoma kitabu cha maandiko matakatifu. Neno la Mungu tunalisikia hata kutoka kwa watu wengine. Kwa ndio maana tunaitwa kuwa makini wakati wowote, kwa sababu neno la Mungu lipo popote. Manabii wako popote. Unaweza Mungu akatumia mtu yoyote ambaye yuko jirani nawe au mnayefanya kazi pamoja au mnasoma naye akuletee ujumbe wake, akuletee neno lake, akuletee faraja yake. Wewe unapaswa tu kuwa mwangalifu, kuwa makini ili usije ukapoteza hiyo fursa. Kupata hiyo hekima ya kimungu ni kwa kusikiliza neno lake. Na neno lake kama nilivyosema sio tu kwa kusoma kitabu cha neno la Mungu, lakini pia kwa kuwasikiliza watu wengine, hata wawe wadogo, hata wawe wa umri wetu, hata wawe wakubwa, wote wanaweza kuwa ni wametumwa na Mungu kutuletea ujumbe fulani ambao utatusaidia sisi kuweza kuyavuka magumu fulani au kutatua shida fulani au kumsaidia mtu fulani au kumfariji mtu fulani. Hekima ipo popote, unaweza kuipata popote na ni bure. Ni bure. Kwa wale wanaoitafuta, waitafute, wakiipata ni msaada mkubwa katika maisha yako. Hakuna mwanadamu anayejitosheleza kwa ufahamu wake mwenyewe kuweza kuishi vizuri tunu alizopewa na Mwenyezi Mungu na zaidi kuyatimiza matakwa ya Mwenyezi Mungu hapa duniani. Anahitaji daima hekima ya Mungu ili aweze kufanya vyote jinsi itakavyompendeza Mungu. Na hiyo hekima ya Mungu ataipata kwa kusikiliza neno lake, kwa kusikiliza watu wake. Manake sote tumeona kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, na sote tunaweza tukawa ni wabeba ujumbe wa Mwenyezi Mungu ili kuwafikishia wale wahitaji kwa wakati, ili waweze kutumia katika kufanya maamuzi katika maisha yao na zaidi katika kupiga hatua katika swala zima la kumfuasa Yesu Kristo. Somo la pili, ndugu zangu katika Kristo, linaongelea zaidi swala la mwisho wa maisha yetu hapa duniani. Mtakatifu Paulo anajaribu kusema tufarijiane kwa maneno haya kwamba kwenye safari yetu ya mwisho hapa duniani kuna ufufuko, na hili halina mjadala. Kuna ufufuko kwa wale wote ambao watakuwa wamestahili, wameishi vyema hapa duniani kuweza kuingia katika makao ya milele. Anasema hakutakuwepo na kutanguliana. Yule aliyekwishatangulia, anasema kwamba hakutakuwepo na kupishana. Hakutakuwepo, anasema huwezi kuovertake, hakuna kuovertake mwingine kwenye swala la kuingia katika ufalme wa mbingu kwa swala la ufufuko. Yule aliyekwishaondoka mapema au kabla yako hapa duniani atakuwa pia atakuwa wa kwanza kufufuliwa. Hatuwezi kumtangulia sisi ambao tuko hapa duniani ambao bado tunafanya safari yetu. Ambaye amekwishaondoka hapa duniani, maana yake amekwisha kamilisha safari yake hapa duniani. Kwa hiyo hata ufufuko unamfikia yeye mapema kabla ya sisi ambao hatujamaliza bado safari yetu hapa duniani. Hatuwezi kuwatangulia wale. Kwa hiyo ufufuko upo kwa wale ambao wamekwisha aga maisha hapa duniani, wamekwisha kuaga safari hapa duniani, wapo sasa katika ile safari ya makao ya milele. Hao kwanza watapokea ufufuko, alafu sisi kwa wakati wetu itakapotufika mauti. Tufarijiane kwa maneno haya kwamba kuna maisha baada ya safari hapa duniani. Kuna maisha baada ya mahangaiko tulionayo, magumu tulionayo, shida tulizonazo. Baada ya kifo kuna maisha. Maisha hayaishi kwa kifo, yanabadilika kwa kifo. Kifo ni kama daraja linalotufanya tufike katika maisha ya aina nyingine. Ni kama vile kusema kuzaliwa. Mtoto anapozaliwa anamaliza mzunguko wa maisha yake kwenye tumbo la mama. Haimaanishi kwamba ndio basi maisha yameisha. Hapana, yanabadilika. Badala ya kuishi kwenye tumbo la mama Anazaliwa, anaishi katika ulimwengu tunaoishi. Vivyo hivyo, ili sisi kuzaliwa katika ufalme wa mbinguni kwenye makao ya milele, itatubidi tufe katika dunia hii ili tuweze kuzaliwa kwingine. Manake hii dunia tulionayo iishe, kwa maana hiyo kwamba tunaiaga hii dunia, na tukishaiaga hii dunia basi tunakuwa tuna fursa ya kuingia kwenye maisha mengine yale ya umilele ambayo Mungu ameyapanga kama kilele cha mradi wetu wa maisha hapa duniani. Tunaishi hapa duniani ili tuweze kurudi kwake na sio vinginevyo. Somo la Injili, ndugu zangu, linaongelea kuhusu hao wanawali watano wazembe wazembe na watano ambao ni werevu wenye busara. Watano ambao wanalegalega katika mradi wao wa maisha na watano ambao wanajua kabisa kwamba maisha yetu ni safari na daima tunapaswa kuwa na taa zetu zikiwaka, na kama taa zinapaswa kuwaka inabidi kuwa na mafuta ya kuweka kwenye hizi taa. Huyu bwana harusi ni Yesu Kristo. Hatuambiwi bibi harusi ni nani. Bibi harusi ni wanadamu wote au ni ulimwengu huu. Sisi ni kama kusema Kristo ndio bwana harusi na kanisa ni bibi harusi. Kwa hiyo ili sherehe iweze kufanyika, wanahitajika awepo bibi harusi. Lakini bibi harusi wa aina gani? Anapaswa kuwa bibi harusi mwenye busara, bibi harusi anayejitambua, bibi harusi ambaye halali, na kama hata akilala anakuwa tayari amejiandaa ili inapotokea shida anaweza kujikimu, anaweza kujikwamua. Sasa tunaambiwa kuhusu hawa wanawali watano na hawa wanawali wengine watano, watano wenye busara na watano wasiokuwa na busara. Wewe upo kwenye kundi lipi? La wenye busara au wasio na busara? Tunaambiwa kwamba kwa sababu hatujui ni lini atakuja bwana harusi, hatujui siku ambayo ataingia bwana harusi, kwa maana tunapaswa sisi kukesha, kusubiria, na taa zetu tunapaswa kuwa zinawaka. Taa yako katika maisha ni nini? Ni imani yako, ni Yesu Kristo. Kama ni Yesu Kristo, manake Yesu Kristo sasa kama ndio taa yako, ili iendelee kuwaka, iendelee kumulika, iendelee kukuangazia, nini kinahitajika? Mafuta ambayo unahitaji ili Yesu aendelee kumulika maisha yako ni yapi? Utarudi tena kule kule kwenye maagizo aliyotoa Yesu Kristo kwamba mpende Mungu na zaidi mpende jirani yako kama mimi nilivyokupenda, kama Yesu Kristo alivyokupenda. Utakapokuwa unaishi amri ya upendo ipasavyo, unakuwa na mafuta ya kutosha ili ya kuhakikisha kwamba Yesu anaendelea kuwa taa ya maisha yako, taa ya safari yako. Anamulika kila unachokifanya, anamulika hatua unazozipiga kumwelekea yeye katika makao ya milele au katika ile furaha ya milele, katika ile sikukuu isiyokuwa na mwisho. Kwa hiyo taa yetu haswa ambayo inapaswa kutumulika sisi njiani ni imani yetu katika Kristo, ni imani yetu katika Kristo. Na hii imani katika Kristo inabidi ilishwe na mafuta. Mafuta ni yapi sasa ambayo unapaswa kuwa nayo? Ni matendo mema, ni kuishi kule kule, kuishi amri ya upendo ipasavyo. Maana unapoishi amri ya upendo ipasavyo, unakuwa ni mtu wa matendo mema, na unafanya matendo mema kwa sababu unamwamini Kristo ambaye ameagiza sote tufanye matendo mema kwa jirani yetu. Tusimfanyie ubaya, tusimchukie, tusimdhulumu, tusikonye haki yake, tusimtukane, tusimtakie mabaya. Na unapokuwa unaishi hayo, manake unakuwa unalimbikiza mafuta yanayokuwezesha huyu Yesu Kristo kuendelea kuwa taa katika maisha yako, taa katika safari yako hapa duniani. Lakini unapokuwa ufanye hayo matendo mema, manake umpendi jirani inavyopaswa, umsamehe anapokuomba msamaha, au wewe unapokosea uombe msamaha kwa wenzako, unapokonya haki za wenzako, wewe ni mtu ambaye una jazba, una kiburi, unafanyia ubaya wenzako, ni kama vile unataka uwe wewe tu, wewe ndio boss, basi mambo mengine wengine wote ni takataka. Ukiwa hivyo unakuwa unapungukiwa mafuta, na hii taa kuna siku itazima. Inaweza kazima wakati bwana harusi ndio ameshakuja, bwana anakutaka sasa hivi ingia harusini, lakini inabidi uwe na taa ili uweze kumulika njia yako iweze kwenda vizuri kwenye harusi. Je, utakuwa na mafuta ya kutosha itakapofika wakati bwana harusi amekuja, sasa ndio tunatakiwa tuingie ukumbini? Utakuwa na mafuta ya kutosha? Ah, utakuwa huna mafuta. Utaomba majirani wakupe mafuta? Hebu ona sasa, kwa nini hapa haingii swala la uchoyo kwamba wale wanawali watano werevu wenye busara wenye hekima hawakuwasaidia wenzao mafuta, sio kwa sababu ya uchoyo.
Ni kwa sababu haya mafuta yanayohitajika ili taa iweze kuwaka, ambayo ni Yesu Kristo, ambayo ni imani yako kwa Yesu Kristo, iendelee kuwa inawaka, inamulika. Mafuta yanayohitajika ni matendo mema, ni imani kwa Yesu Kristo, ni ile kuishi vizuri na wenzako, kuwajali wenzako, kuwa mfariji kwa wenzako, kutokuwaonea wenzako, kutokuwapora haki zao, kutowafanyia ubaya, uhasama, kutolipiza kisasi, mambo kama haya. Yote huwezi kuyakopa kwa jirani. Kama uyafanyi tu. Huwezi kusema wewe jirani ulifanya matendo mema mengi sana, au ulikuwa unatendea watu wema sana, kwa hiyo basi nigawie matendo yako mema ili na mimi basi taa yangu iwe inawaka. Hapana, haiwezekani. Ndio maana mtu hawezi kuadhibiwa kwa dhambi za mwenzake au hawezi kuadhibiwa kwa makosa ya mwenzake. Wala mtu hawezi kupewa zawadi kwa sababu mwenzake amefanya kilicho chema. Hapana, kila mmoja anawajibika kivyake kwenye mambo ya imani, kwenye mambo yanayomhusu Mungu. Kwa hiyo wewe kama wewe ni mtoto au ni baba, ni mama, ni mke au ni mume, utawajibika wewe kama wewe kulingana na matendo mema yako uliyoyafanya, kulingana na matendo mazuri uliyoyafanya, kulingana na kuishi vizuri matakwa Mwenyezi Mungu hapa duniani. Kama ukufanya, basi bwana harusi atakapokuja utakuwa huna mafuta ya kutosha, na utakaporudi kwenda kuyatafuta mlango utakuwa umeshafungwa, utakuwa na kilio na kusaga meno. We upo mwishoni wa maisha yako, unagaragara kitandani, labda una ugonjwa wa hatari kabisa ambao labda hakuna matumaini ya kupona. Utapata wapi tena muda wa kurudi kuyatenda yaliyo mema? Utakuwa umechelewa, mlango utakuwa umeshafungwa. Hata ukienda kuyatafuta, hata Mungu akujalia ukaenda ubarudi nyumbani, utakuwa bado ni dhaifu, uweze kufanya tena yale ulikuwa unafanya mapema, yale ambayo ulikuwa unafanya kabla, uweze kurekebisha yale ambayo ulishaharibu, labda watu ulishawakosea sana, ulishajengea maadui wa kutosha. Utaweza kuomba msamaha, utakuwa muda bado hauna, au mpaka ukafanye hayo, mlango unakuwa umeshafungwa na wewe unakuwa huwezi kuingia. Kilio na kusaga meno. Sasa tuwe wenye busara, tutafute hii hekima itusaidie ili tuweze kuishi maisha yetu vizuri hapa duniani tukiwa na haya mafuta ya kutosha kwa ajili ya hii safari ya kumwelekea Mungu, kwa ajili ya safari ya kuelekea kwenye uzima wa milele. Na kama nilivyosema, taa yetu ni Yesu Kristo, ndio anayetumulikia, ndio mfano wetu, ndio kila kitu. Lakini ili awe mfano kwetu, ili awe taa kwetu, ili atumulikie, tunapaswa kuwa na mafuta. Na mafuta hayo ni upendo wa dhati kwa jirani, ni matendo mema, ni matendo ya huruma, ni matendo ya kiimani, kwa mtu wa sala, kwa mtu ambaye humdhihaki Mungu, kwa mtu ambaye unamwogopa Mungu, ikiwa maana kwamba kutoku kumdharau, kutokumuona kwamba sio mtu ambaye ni muhimu katika maisha yako, kumpa nafasi katika maisha yako na kadhalika. Haya ndio mafuta yanayohitajika ambayo huwezi kumgawia ndugu yako. Mimi nikitenda mema nikawa ni mtu mwema, watu watasema Thomas ni mtu mwema. Watu watasema fulani ni mtu mwema, lakini siwezi kumgawia mdogo wangu au dada yangu au baba yangu utu wema wangu. Mimi ni mtu mwema na fikiri nitawajibika mimi kama mimi, na baba yangu kama baba yangu, mama yangu kama mama yangu. Hamna kupata thawabu eti kwa sababu mimi ni mwema. Hapana. Wema niliofanya mimi, hayo ni mafuta yangu na yananifaa mimi mwenyewe, siwezi kumgawia mtu. Kwa hiyo mtu mwenyewe akihitaji mafuta ili taa yake endelee kuwaka, lazima arudi kwa wauzaji, aende akajinunulie ili basi aweze kuwa nayo. Na kwa wauzaji ni wakina nani? Wauzaji wa mafuta. Nani anayeuza mafuta haya ambayo yanayofanya taa ya Yesu Kristo iendelee kuwaka daima? Tunarudi tena pale tuliposema hekima inapatikana wapi? Inapatikana katika neno la Mungu. Kwa hiyo kwa kulisoma na kusikiliza neno la Mungu, kwa kusikiliza wale waliokuzunguka, kwa sababu Mungu anaweza kuwatumia kama wajumbe wa kufikisha wewe ujumbe. Kujitahidi kumpata huyu hekima kwa yeyote ambao utakutana naye njiani, ukiwa kazini, ukiwa shuleni, ukiwa wapi, hata ukiwa usingizini, unaweza kusikiliza redio au nini kuhusu neno la Mungu. Huko ndiko yanaponunuliwa mafuta, na kuona kwamba unapata maelekezo ya namna utakavyoishi maisha yako, kujijengea yale maisha ya baadaye, maanake maisha katika uzima wa milele yanakuwa ni mafuta ya taa ya maisha yako. Wauzaji ni wakina nani? Ni makasisi wetu, ni wachungaji wetu, ni wakina nani ambao daima wanatufundisha yaliyo mema, jaribu wanatusisitiza tutende yaliyo mema, lakini pia kwa ajili ya sakramenti, masakramenti tunaenda kuyapata, tunayapata kanisani. Kwa hiyo wauzaji pia ni kanisa, nenda kanisani, jaribu kule chota masakramenti ambayo yanakuongezea neema, Sakramenti ya kitubio, sakramenti ya Ekaristi, pokea mara kwa mara, ya kufanya uwe na nguvu ya kuweza kutenda yaliyo mema na kuyaepuka yaliyo mabaya. Na kwa kufanya hivyo, ndugu zangu, utakuwa unajikusanyia mafuta ya kutosha ya kuifanya taa yako iwake mpaka muda ule ambapo atakuja mwana kondoo, mpaka muda ule ambapo atakuja bwana harusi, ili na wewe uweze kuingia harusini na kufurahi pamoja na waalikwa wengine. Ndugu zangu, niwatakie Dominika njema. Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.